Kama kawa.
Hongera kwa matokeo ya leo.
Asante.
Umeongeleaje kikosi kwa siku ya leo?
Leo kikosi kimecheza vizuri, kuna umalizaji ndio ulikuwa tatizo.
Tatizo la ushambuliaji limerudi upya.
Sio imerudi upya. Imetokea tu kwa mchezo wa leo, natumai mchezo ujao utakuwa vizuri.
Pointi 3 leo mmepata penati. Kiwango cha JKT unakiongeleaje?
Kiwango chao ni kizuri, ndio maana wamejitahidi kuzuia mpaka wakafungwa goli moja.
Yule winga mlokuwa mnamtamani mmempa jina la Babu Christmas, leo amecheza. Kiwango chake ameperform au bado hujaridhishwa na kiwango chake?
Yaani Mpanzu.
Ndio, Elie Mpanzu.
Mpanzu bado mechi zina Mpanzu bado yani sijui kuelekezaje. Yaani Mpanzu bado ile unani wa ligi bado hajamkolea.
Bado hana match fitness.
Yaani bado hajaizoea ligi, bado hajaizoea vizuri. Kwa hiyo akikaa vizuri nitamwona mzuri.
Goalkeeper wa JKT ni kama amekwamisha nyie kupata magoli mengi siku ya leo. Tunaona amefanya clearance nzuri ya Ateba, ilikuwa ni clear goal lakini ameweza kuicheza. Unaongeleaje kiwango cha goalkeeper wa JKT?
Amecheza vizuri pia amejitahidi kuzuia, pia amejitahidi kupoteza muda, ndio maana tumefunga moja.
Wewe ni kati ya wale mashabiki ambao unakiri kwamba Debora Fernandez hastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Hapana, kocha atapoona Debora hii mechi anaweza kaanza aanze. Akiona mechi hii sio ya kuanza Debora asianze. Kwa hiyo ni kocha, maamuzi hayo ni ya kocha.
Mechi inayofuata unamfuata Singida Black Stars kwake, na leo ametoka kushinda dhidi ya Ken Gold magoli 2-1. Utakuwa ni mchezo wa namna gani na leo ikiwa mmetoka kushinda goli 1?
Natumai utakuwa mchezo mzuri, tutashinda. Wakija kwa heshima tutafunga chache, wasipokuja kwa heshima tutafunga nyingi.
Kwa leo JKT walishuka kwa heshima.
Kwa hiyo wajitahidi kuwa na heshima, pia kipawa jitahidi sana kupoteza muda, ndio maana tumefunga moja.
Mtani wako kesho yuko Dodoma, anacheza na Dodoma Jiji.
Natumai atacheza mpira, atajitahidi walau watoto watajitahidi.
Wewe unamwombea mtani wako atoke draw kesho?
Asimwombei, yani hali halisi, ushindi ni bahati kwake. Kwa hiyo draw kufunga ndio.
Ushindi kwako ni lazima, ila kwa mtani wako ni bahati.
Hiyo iko wazi.
Dakika 85 ni kama nilikuona unataka kuondoka, au sio wewe?
Ulinionea wapi?
Sio wewe ANKO NZALA unataka kuondoka?
Utakuwa nimfananisha.
Hapana, wewe kabisa unataka kuondoka.
Hamna, sikutaka kuondoka, basi tu na makosa yalikuwa yanatokea sikuyapenda.
Makosa gani yaweke wazi?
Yaani pale ambapo timu inafika kwenye maeneo ya kufunga, timu inapoteza nafasi, inacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo pale ilikuwa inaniumiza sana.
Asante.
Asante.